Kigoma wanasema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu una nguvu ya kuwainua wengine. Ukapokea nguvu ya kuwainua wengine katika jina la Yesu aliye hai. Ukapokea nguvu ya kuwainua wengine kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, kwenye watoto wako wenyewe, ukawe na nguvu ya kuwainua wengine katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mti unaozaa matunda huwa unalindwa, huwa unapaliliwa, huwa unatengenezwa. Lakini mti usiozaa ni rahisi sana kukatwa. Amen. Lazima mpokee nguvu ya kuwainua wengine. Wangapi wako tayari kuwa na kupokea nguvu ya kuwainua wengine? Ukiwa ofisini ukawazalisha wengine, ukiwa kwenye biashara ukainue biashara yako. Wewe ukapokea neema ya kuwa mjasiriamali ili ukainue wengine katika jina la Yesu. Ukainue wengine katika jina la Yesu. Ninaona watu wenye neema ya kuwainua wengine katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuwainua wengine. Amen. Amen. Hata kama ukifa, Mungu amewekeza nguvu ya kuwainua wengine. Lazima wengine watainuliwa hata kama huko duniani, kwa sababu umeacha mbegu duniani katika jina la Yesu. Hii nguvu ya kuwainua wengine ni upako sio na mwisho, ni neema sio na mwisho, ni mamlaka sio kuwa na mwisho. Na hiyo ni nataka watu wapokee kisima cha neno lililo hai, wapokee neema ya kuwainua wengine katika jina la Yesu. Mahali utakapokwenda utawainua wengine, mahali utakapokwenda utazalisha wengi, kwa sababu una nguvu ya kuwainua wengine katika jina la Yesu. Na kama anataka jambo hilo leo, watu wakitoka hapa, Mungu ataachilia nguvu hiyo ya kuwainua wengine. Amen, ya kuwainua wengine. Andika kichwa cha andika somo hili. Andika pointi ya kwanza. Andika pointi ya kwanza. Pointi ya kwanza inasema hivi: nguvu ya kuwainua wengine ni hali ya kuwa na shauku au msukumo wa ndani uliowekwa na Mungu ndani ya mtu kwa ajili ya mtu mwingine. Nguvu ya kuwainua wengine ni hali ya kuwa na shauku au msukumo wa ndani uliowekwa na Mungu ndani ya mtu kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani mtu ambaye Mungu ameachilia nguvu ya kuwainua wengine sio mtu wa kawaida, kwa sababu ndani yake anakuwa na hali ya msukumo, anakuwa na hali ya shauku, pamoja na kwamba ana kitu cha kwake yuko nacho, lakini anakuwa na msukumo ya kuona kuna mtu mwingine anapata, kuna mtu mwingine anakuwa mtu wa tofauti. Kama yeye ameinuliwa, anatamani kuona wengine wakiinuliwa. Kwa nini? Mungu aliwekeza nguvu ya kuwainua wengine iko ndani yake. Angali mdogo, lakini ana nguvu ya kuwainua wengine. Angali na mtaji mdogo, lakini ana nguvu ya kuwainua wengine. Angali na neema kidogo, lakini ana nguvu ya kuwaachilia wengine. Hiyo nguvu watu wa Mungu mkawe nayo, mkawainue wengine mahali mlipo, mahali pa ofisini yako, ukawainue wengine, ili katika wewe wakazaliwe wengi katika jina la Yesu. Hata kwenye familia, familia ni za kuziombea sana. Unajua ni kwa nini? Unaweza ukakuta ndani ya familia watu wamefanikiwa wawili, lakini wale watu wawili waliofanikiwa, hali ya kuwainua wengine hamna. Kila mtu ana hali ya mimi tu, ana hali ya kujivutia kwake tu. Sasa ni kwa nini je huyu mtu hana hali ya kuwainua wengine? Ile shauku, ile mzigo wa kuwainua wengine hana? Anao, ila adui amezuia. Ila adui amezuia. Kwa sababu adui anaposhindana na mtu, anashindana na mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuleta mageuzi ndani ya familia.
Uwezo mkubwa wa kumfanya asiyejua kusoma aweze kusoma. Ana uwezo mkubwa wa kuona kwamba aliyekuwa hana kitu ana namna kubwa sana ya kumfanya awe na kitu. Huyo ndiye ambaye jicho la adui linaangaliaga huyo. Haleluya. Bwana Yesu sana. Sikiliza nikwambie kitu. Mungu anakupenda sana. Amen. Mungu anakupenda sana. Anataka uwe na nguvu ya kumuinua mwingine. Awe ndugu yako, asiwe ndugu yako, lakini uwe na nguvu ya kumuinua mwingine.
Hali ya kushtuka upatapo taarifa mbaya, upatapo taarifa yoyote. Watu wa Mungu wapatapo taarifa wana nguvu kubwa ya kuhimili kila sauti inayomkabili mbele yake katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Haya ya Yesu Kristo aliye hai. Moyo wako uachiliwe, moyo wako uwekwe huru, moyo wako uwekwe huru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Achilia moyo wako uwekwe huru. Uwekwe huru, uachiliwe moyo wako, moyo wako uachiliwe, moyo wako uachiliwe, uachiliwe moyo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Uachiliwe moyo wako katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Uachiliwe moyo wako kwa moto wa Roho Mtakatifu. Uachiliwe moyo wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Uachiliwe moyo wako katika jina la Yesu mwana. Uachiliwe moyo wako katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Uachiliwe, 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 uachiliwe. Uachiliwe moyo wako. Hakuna tatizo lolote la moyo. Rama shaka katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 katika jina la Yesu wa Nazareti mwana wa Mungu hai. Huna tatizo lolote la moyo katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Rama shaka, huna tatizo lolote la moyo. Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu hai. Huna tatizo lolote la moyo katika jina la Yesu mwana wa Mungu hai. Moyo achia, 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 achia moyo wake. Achia moyo wake, achia moyo wake na kurejesha kwenye nafasi. Na kurejesha kwenye nafasi, nafasi, nafasi ya moyo. Moyo wa Mungu ali hai katika jina la Yesu. Wewe unashindana, wewe unajaribu kushindana na kupiga nje na kuondoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Rabo shaka katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Huna tatizo lolote la moyo katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Rama shaka katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Nege rebo shaka. Acha moyo wake. Raba shaka, achia moyo wake, achia karabo shaka, achia moyo wake, achia moyo wake, achia moyo wake. 1, 2, 3. Raba shaka. Toa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila wachawi na ufalme wao na vizuizi na vikwazo na vizingiti kwa jina la Yesu vinavyonizuia, vinavyonikwamisha, vinavyonikwamisha kwa namna moja au nyingine, leo ninatangaza kwa jina la Yesu, ewe Yezebeli, ewe Yezebeli,